Kuna biashara mpya ambayo imeibuka siku hizi duniani ambayo biashara ya kuuza plastiki ama kuokota chupa na vitu vya plastiki kisha watu wanaenda kuuza na kuweza kuendesha maisha yao kwa namna moja ama nyingine kupitia biashara hiyo ambayo imekuwa ikichukua nafasi kubwa katika jamii mbalimbali hivi sasa. Lakini ripoti zinaeleza kuwa za wataalamu wa afya wanaonya kuwa uchafuzi wa plastiki katika mazingira ni hatari kubwa inayoongezeka pasi na kutambulika kuwa hatari kwa afya inayogharimu dunia takriban dola trilioni 1.5 kwa mwaka. Katika tathmini inayoambatana na mazungumzo ya Geneva, wanasema plastiki husababisha magonjwa na vifo kutoka utotoni hadi uzeeni. Pia wameangazia chembechembe za plastiki zinaongezeka ambazo kwa sasa zipo kwenye mazingira ya miili ya wanadamu. Dunia inazalisha takribani tani nusu bilioni ya plastiki kwa mwaka. Idadi hii inakadiriwa kuongezeka mara tatu kufikia mwaka 2060. Wataalamu wanatoa wito kwa Geneva kukubaliana kwa mkataba baada ya mikataba ya awali kutofaulu. Ebana, anadaiwa kuwa moja ya chanzo kikubwa cha matatizo ya afya ya mwanadamu basi ni plastiki. Na plastiki kama unavyojua kwenye mazingira inachukua muda mrefu sana kuoza, kama mifuko ambayo tumezoea kuibeba ama kuitumia, mifuko ya rambo, jambo ambalo serikali ikaja kuchukua mpango kazi na kuja kuzalisha mifuko ambayo ina uwezo wa kuoza kwa haraka ikiwa kwenye mazingira yetu, kama kubadilika na kuwa mbolea. Lakini inaona mifuko ya rambo imerudi tena, jambo ambalo linakumbusha mamlaka ya kwamba plastiki ni hatari kwenye jamii, na bila kuchukuliwa hatua za haraka basi inawezekana tukaenda kutengeneza changamoto nyingine ya kiafya na mazingira pia ambayo itakuja kusumbua hapo baadaye kama hatutoangazia kwa haraka. Plastiki inadaiwa inatakiwa ichukue zaidi ya miaka 1000 ama miaka 100 ndio iweze kuteketea. Nje ya hapo itaendelea kusalia na itaweza kutengeneza changamoto kubwa ambazo ikaja kuangusha mambo mengi sana ulimwengu.